Kiongozi ambaye umeaminiwa na Mungu katika taifa letu kutuongoza, diwani, mbunge, waziri, Mheshimiwa Rais na viongozi wa ngazi mbalimbali za kitaifa kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wengineo. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninawaletea ushauri, nafasi ya Mungu kwenye uongozi wenye matokeo. Ukiyasoma maandiko, hakuna mfalme aliyekuwa na matokeo kuliko mfalme Suleiman. Suleiman alikuwa na matokeo yasiyopingika, alikuwa na matokeo yanayoshikika. Unaweza ukasoma mwenyewe kwa utulivu kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 yote, utaona accomplishments za mtu mwenye hekima, mtu anayeongozwa na Mungu anaitwa Suleiman. Lakini Suleiman hakufika mahali hapo pa kuweza kufanikisha hayo kimiujiza au kwa sababu ni gifted. No, gift is not enough. Hakuweza kutimiza hayo kwa sababu ana akili sana. Akili za kawaida zina limiti. Alifika hapo kwa sababu ya Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Wafalme wa Kwanza 4:29. Maandiko yanasema Bwana akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Kuna hekima hailetwi na experience. Kuna hekima hailetwi na miaka kwenye ofisi. Kuna hekima hailetwi na umri. Kuna hekima inatolewa na Mungu mwenyewe. Lakini pia Mungu huyo akampa akili nyingi sana. Kwangu kuna aina tatu za akili. Kuna akili ya kawaida ambayo inaitwa akili, ambayo kila mtu anayo. Ndio maana akijisikia kwenda haja ajisaidii kwenye nguo, anatafuta choo iliko. Hiyo ni akili, kila mmoja anayo. Akigusa moto anatoa mkono, aendelee kuacha akaungua. Hiyo ni akili, ni akili ndogo, ni akili ya kawaida inaitwa common sense. Halafu kuna akili nyingi sana. Hii ndio ya wale ambao wanafaulu makaratasi darasani. Nina hei zote, na first class, na GPA ya 5, ya 4.8. Hizo ni akili za kukariri, na wao wengi mara nyingi wanaishia tu kuwa watu wa kawaida na labda weziwezi kwenye maofisi na nini, kwa sababu nje ya hapo hawajui chochote. Halafu kuna akili inaitwa akili nyingi sana. Hii huwezi ukaipata shule, huwezi ukaipata kwa common sense. Hii ni akili inaletwa na hofu ya Mungu. Zaburi ya 111 mstari wa 10, kumcha Mungu. Hii ndo inazaliwa huko. Hofu ya kweli ya Mungu, kumtanguliza Mungu, kumaanisha na Mungu, kama alivyokuwa mzee wetu hayati Magufuli. Ndo unapata akili ya kudefeat COVID ambayo dunia nzima imepiga magoti. Ndo unapata akili ya kuweza kuiendesha nchi kwa kidogo ulichonacho, bila kuwa ombaomba, bila kutumikishwa, kwa akili ya kiungu, akili nyingi sana. Hii unajikuta imekuja mkiangalia mambo aliyofanya mzee wetu hayati na ukilinganisha na muda aliyotumia na resources alizokuwa nazo, hata kama unamchukia ila kimoyomoyo unajua kuna mtu alikuwepo. Kwa nini unajua? Ni kwa sababu akuficha mahaba yake kwa Mungu na utegemezi wake kwa Mungu. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7, neno la Mungu nasema, mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, bali katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako, atakupa matokeo. Unataka kuwa kiongozi, usineglect sehemu ya Mungu, usineglect sehemu ya kumcha Mungu, kutembea na Mungu na kumheshimu Mungu. Nje hapo utakuwa kiongozi wa madigrii, ma PhD, ma masters yasiyokuwa na kitu, makaratasi yameshiba, lakini matokeo sifuri. Nafasi ya Mungu kwenye uongozi haiwezi kuchukuliwa na chochote. Mungu ndo kiongozi wa kwanza, anaongoza mfumo kwenye ulimwengu wa roho. Anajua leadership inahitaji nini na nini ili kuwa effective. Wewe huwezi kuwa bora zaidi ya Mungu. Unataka matokeo? Mche Mungu, mche Mungu. Mungu atakushangaza na matokeo. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.